Kwa aina ya kazi yenu na kwa aina ya taasisi, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui wengi tu ndugu zenu sisi, na sisi kama wawakilishi na watu wetu kule, kuna vitu vingi ambavyo kweli huwa mnabeba mzigo na wawenzenu wote. Rungu linarushwa mahakama, mnabeba na wawenzenu wote. Kwa hiyo nimeionea hata hapa hiyo logic ya ni namna gani mahakama peke yake hata kama imekuwa equipped na kila kitu na iko na utayari, bado kuna maeneo ambako wanaweza wasiende peke yao. Ni tofauti kidogo na mwalimu wa somo. Kama wanafunzi wapo na yeye yupo, anaenda tu, anaweza akaendesha vipindi na akamaliza. Hapa kwa namna yoyote ile mnasubiriana, kuna kusubiriana. Kwa sisi wa kijijini naiona kama mwendo wa ng'ombe waliofungwa pamoja. Anaweza akatandikwa hata ambaye huwa ana huruka ya kwenda kasi kwa sababu tu aliyefungwa naye anaenda mwendo wa taratibu. Kwa hiyo nimeiona hiyo, na kwa sababu wengine mnaofanya nao, bahati nzuri tuko wizara moja, hii ni moja ya kitu ambacho tuahidi tumekibeba, na tutakavyokaa tutakaa tuone namna ya kwenda nalo kasi. Nilishapata hata mfano wa nadhani ni Ilala ama Ilala ama wapi kule ambako matching iko, makimu wako 11, alafu hawa wengine ambao wanatakiwa wafanye pairing wako 7. Sasa huo ni mfano mmojawapo, ipo na mingine ambayo inaendana hivyo, na kwa mazingira yalivyo, uwepo wa moja hawezi kuendelea peke yake mpaka na wale wengine wawepo. Kwa hiyo hilo tumelipokea na niwaahidi kwa yale ambayo ya pea hizo ziko ndani ya wizara, tutaenda tuone suluhisho la muda mfupi na yale ya muda mrefu. Kwa yale ambayo yanahitaji delegation na instruments za within, itabidi tuende hata kwa muundo huo ili kuweza kuhakikisha hatukwamishi upande mmoja ambao tumeshaona nuru ipo ya kwamba mnaweza mkapiga hatua kubwa na tukawaondolea wananchi malalamiko yale. Ili tutakaa kikao cha haraka tuone tunavyoweza kulifanya. Tuone tunavyoweza kulifanya. Yale mengine yaliyo ya muda mrefu yatakuwa yale yanayo ambayo kwa asili yake kwamba liweze likawa na jawabu la papo kwa papo. Tuahidi kwamba hayo na yenyewe tuta digest, alafu tuone namna ambavyo tunaweza tukashughulika na moja baada ya lingine. Na naibu waziri hapa ameisemea pia kwamba hata zile ambazo ziko nje ya wizara yetu tunayo fursa ya kiungo. Tuko na waziri mkuu ambaye anaunganisha shughuli za serikali tunapokuwa pale bungeni na vile vile mle kwenye miongoni mwetu wizara na wizara. Hayo na yenyewe tutanetwork tuone wapi tunapokwama ili tuweze kwenda nalo kwa uharaka. Tunayo hata kuanzia tulipopata mapokezi, tunayo ambayo tumeshaona ambayo tutaanza nayo ili tuweze kwenda nalo sambamba. Sisi kwa upande wetu hatuna option, hatuna njia nyingine zaidi ya kwenda nanyi bega kwa bega, kwa sababu mnavyofanya kazi vizuri ninyi, mnavyofanya kazi ninyi vizuri, watu wetu wanavyokuwa na satisfaction ambayo tumetoka kuambiwa hapo, wakaridhika na huduma zinazotolewa na taasisi hii. Sisi kule kwetu kwenye mkono mwingine kule inaturahisishia sana ufanyaji kazi wa watu wetu, hata ya uwakilishi tu. Ukienda katika eneo, kila eneo huwa tunakuwa na furaha ukipokelewa na watu wana furaha. Fika kila eneo kilio, kila eneo kilio, hizi kazi zote zinakuwa ngumu.
Kwa hiyo kazi yenu kwetu sisi ina manufaa makubwa sana.